Hiyo ya Simba.
Chama Chama
Chama vipi?
Ina maana inakuwa habari nyingine, na hakuna kitu ambacho wanasimba wanachukua na kihitaji jana zaidi ya timu yao kuhakikisha kwamba imefuzu kwenda hatua 32 bora. Baada ya mchezo wa jana, kikosi sasa kimekuwa mapumziko, ambapo leo jioni kikosi kitaendelea na mazoezi tayari kujiandaa na safari yetu ya kuelekea Bukoba, ambapo bado hatuja confirm ni lini na saa ngapi, lakini muda wowote kuanzia sasa tutakuwa tumesha confirm safari hiyo.
Baada ya vipi huko Msimbazi, taarifa zinatanabaisha kwamba Jeremia Kisubi golikipa kutoka Tanzania Prisons ameomba kuondoka. Pengine taarifa hizi zipoje?
Taarifa sahihi zitatoka ndani ya klabu ya Simba. Hizi taarifa za mitandao mingine haziwezi kuwa ni taarifa sahihi kwa wanasimba. Swala la usajili, nadhani baada ya kurudi Kagera ndio tunaweza tukaja tukalitolea ufafanuzi, nini kinafanyika, nini watakaotoka, watakaoingia. Nadhani watupe muda kidogo, ili tutakapokuja kutoa taarifa basi iwe taarifa ambayo kila mwanasimba ataipokea vizuri kabisa.
Lakini hili nimelifuatilia kwa uzuri sana Chiko, kwamba Jeremia Kisubi anaonekana hapati nafasi, ndio maana anataka kung'atuka, manake mna magolikipa watano Chiko.
Inawezekana mimi nikawa sina na taarifa, labda wewe unayo. Unajua wewe ni mwanahabari na uzuri kwamba ni mpelelezi, inawezekana kama wewe unaipata kwa uzuri, kwa uchunguzi, kwa watu wako wa karibu. Mimi bado sijaipata katika dawati langu.
Haya, bado hajaipata katika dawati lake.
ishu ya Kisubi.
Jeremia Kisubi golikipa
Kisubi is a top goalkeeper. Unaposajili
mbele ya Manula.
goalkeeper yeye anaweza asiwe zaidi ya Manula, lakini ni moja kati ya makipa ambao waling'ara sana akiwa na Prisons, eh?
Ndio. Ya sahihi, sahihi.
Ya lazima kuna mpangilio ufuate. Yaani anakuwa Aishi, anakuwa Kakolanya, wote hao wana hadhi ya national teams.
Ndio
Ehe, ama ni understudy ambaye anajifunza kutoka kwa hawa na anategemea kuwa kipa mkali siku za usoni, au yule ambaye anakaribia kumaliza career yake yupo kwa ajili ya kuokoa emergency, yani kufanya emergency tu endapo lolote litatokea.
ndio.
Lakini Kisubi yuko kwenye umri ambao anapaswa kucheza katika kiwango cha juu, Beno as well na Aishi.
Kabisa.
Kuwaweka hao makipa watatu hivi katika klabu moja ni ngumu sana. Makipa wawili ndio inabidi wagombanie sana ile nafasi ya kwanza. Na huyu kipa watatu ni hayo mazingira mawili nimekwambia, ama awe kinda ama awe mzee sana.
Veteran.
Kwa hiyo mimi namuelewa Kisubi, na wakati mwingine anaweza akatoa hiyo excuse vile vile, na hata viongozi wakaelewa.
Welcome.
Na hata wakati Simba wanamsajili Kisubi sikuelewa ni kwa nini walikuwa wanamsajili. Labda ungetafuta kipa yoyote kinda mwenye umri wa miaka 20, Ali Salum.
Maana alikuwepo yule Ali Salum. Ali Salum alikuwepo
Hata kama yeye hakuwa mzuri, basi wangetafuta kinda mwingine.
na wamempandisha pia mwingine kutoka under 20.
Unajua kipa wa pili tu kupata nafasi ni shida.
Ya, ni kweli.
Sasa sembuse watatu.
Lakini hii inaenda pia kwa upande wa magolikipa wenyewe, huwa wanafikiria nini? Na sawa, of course tunaelewa ni tamaa, mimi natamani kucheza timu kubwa kama Simba au Yanga, lakini huwa wawazi kuhusiana na future yao, maisha yao ya baadaye.
Ndio.
Na unaona pale kuna Aishi Manula yuko pale ameshajidhatiti kabisa.
Mwanaidi, tatizo kubwa ambalo tunalo nchini, na nitarudia, wenye uwezo wa kukupa fedha nyingi ni watatu tu: Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo kama Yanga wakumtaka Kisubi na Azam, timu nyingine nyingi zilikuwa zinamtamani, lakini labda zina shilingi milioni 4. Alafu Simba wanakuambiwa na milioni 40.
Ah, hiyo naibeba hiyo.
Mwisho wa siku haya yanarudi kwa maisha.
Kwa hiyo ni bora ujitoe muhanga kwa sababu ya hela, lakini usiangalie maisha yako ya baadaye.
Na nafikiri Mwanaidi, ni ngumu sana kwa mchezaji kuona kama kuna step ya kupiga alafu akaikataa. Na saa nyingine sio kwenye mazingira tu yetu sisi, hata kwenye mazingira ya mpira ambao tumekuwa tunautolea mfano. Zikitokea opportunity za mchezaji fulani mdogo kutakiwa na club kubwa, huwa ni ngumu sana kumuona mchezaji anakataa, huwa wana accept hiyo. Nafikiri ukiwa mchezaji wa mpira saa nyingine unakuwa kama mwanajeshi, ikitokea opportunity hapo hapo unatakiwa uitumie, unatakiwa uende ukapambanie hiyo namba. Ikitokea sasa la kutokea, ndio huwa wanaangalia plan B inakuwaje, kwamba nitolee kwa mkopo niende sehemu nyingine nikacheze, lakini ni ngumu kwa mchezaji wa mpira kuikwepa challenge. Na nafikiri kama unataka kuwa mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, lazima ukabiliane na challenge ambayo ipo mbele yako kwa namna yoyote, japokuwa kila mtu anafahamu kwamba kuna mchezaji wa ngazi fulani kuweza kuipita ngazi fulani inakuwa ni ngumu, lakini sasa kama umeshaamua kuwa mchezaji mpira, ikitokea opportunity ambayo itakusogeza wewe mbele, unatakiwa kwanza ukabiliane nayo. Ikitokea cha kutokea ndo unaangalia sasa plan B. Lakini kwetu sisi kuna ili ongezeko la kifedha sasa ambalo ndo huwa linapelekea wachezaji ikitokea hiyo wasikatae kabisa.
Ya.
Bana Po, mimi jana kuna kitu kimoja ambacho nimeweza kubaini kwenye mchezo wa Simba.
Ndio.
Unajua tangu ligi imeanza, tangu ameondoka Chama, Jana nadhani alikuwa ni mabadiliko ya 5 kwenye kikosi cha Simba kwenye position namba 10 kwenye eneo. Jana ujue amecheza Papios Mansako kama namba 10. Kwenye mchezo wa dabi alicheza Dilunga kama namba 10 na Rally Bwalya alipumzishwa. Lakini ukiangalia michezo ya nyuma Rally Bwalya pia alikuwa anatumika kama namba 10. Kuna mechi ya Ruvu Shooting alitumika Bernard Morrison kama namba 10. Inaonyesha dhahiri kwamba kocha wa Simba bado ana struggle kutafuta mtu ambaye ataweza kuichezesha timu. Ukimsikiliza Arnold Binde kwenye takwimu zake jana, Simba walitengeneza nafasi 7 ambazo ni big chance, na kati ya 7 nafasi 3 waliweza kuzipoteza. Inaonekana kwenye final third, kwenye robo tatu ya mwisho ya kiwanja ya Simba hakuna utulivu, kuna papara nyingi sana. Kwa hiyo kwa dirisha jinsi ambavyo limefunguliwa sasa hivi ndo moment ambayo Simba wanatakiwa kuingia sokoni kuweza kumtafuta a typical number 10. Unaweza kuangalia level ya Simba sasa hivi, unategemea labda waende Kaizer Chiefs wamchukue Ribogang Manyama, au waende Horoya ya Guinea wamchukue mtu kama Morai Sila. Kuna Darian Sila Songani yuko FC Platinum. Modeu Jamai kumzungumzia Zemanga Soze ambaye alikuja hapa na AS Vita na sasa anacheza TP Mazembe. Unafikiria hawawezi labda kumpata Majid Kafisha kutoka Al Ahly Cairo. Kwa hiyo sasa hivi Januari kwa vyovyote vile wanatakiwa kutengeneza kiasi cha pesa ambacho kinaweza kuwapatia namba 10, au kama wanaweza kumrudisha Chama, kwa sababu nimekuwa nasikia tetesi kwamba Chama pia anaweza karudi.
Ndio.
Nadhani itawasaidia sana. Hakuna utulivu pale mbele.
Unajua Ansi, kwamba kwanza kwa uliowataja, kwanza mimi nawasifu sana Simba kwa kucompete katika highest level kwa kuwakusanya wachezaji ambao kwanza ni free transfers most of them, alafu vile vile wana mishahara midogo.
Okay.
Maanake ukienda kuwachukua hao wachezaji, ndio kuna hiyo milioni 45 kwa mwezi kama mshahara wa mchezaji mmoja. Simba wamefanya kazi kubwa sana kucompete, lakini financially hawako katika level ya hao watu wengine. Financial, kwa mfano kumlipa mchezaji mmoja, kumchukua Kaizer au kumchukua Al Ahly, tunajua kwa mfanya kazi kubwa sana. Lakini pili, tatizo la inside 10 playmaker linaisumbua dunia sasa hivi. Yaani si issue ya Simba tu. So na Yanga hapa walikuja wakajaribu, sijui Carlinhos sasa hivi wamemsogeza Fei mbele kumpata inside 10 hapa nchini. Kuna wakati walikuwa wakina Boban, wakina Shaban Kisiga Malone, of course, lakini mimi naona sasa hivi dunia yenyewe tu ina struggle sana kupata wale playmakers wanao create chances a lot, kwa sababu ile brain ni kubwa sana inayotumika pale. Nilisema na watu huwa wengine walikuwa kuna wakati wanasema Miquissone na Chama, yani Chama yuko juu ya Miquissone, I mean Miquissone yuko juu ya Chama. Kuna wakati Miquissone alikuwa moto zaidi. Lakini ni rahisi kumreplace Miquissone kuliko Chama kwa sababu ya ile brain ya Chama na position ambayo anacheza. Huku wings huku unaweza ukafanya hivyo.